Ya hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili kwanza kupata update zetu. So na siku ya leo tupo nyumbani kwenye sherehe na tumekutana na brother hapa, ingawa ndo mara yake ya kwanza kuwa kwenye kamera zetu za Family TV Online. Ningependa ajitambulishe kabla kwanza kuanza mambo mengine na tuweze kufahamu mambo mengine kuhusiana na yeye. Mambo vipi kaka?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema.
Vipi utokapo? Kwema lakini?
Salama.
Salama kabisa. Vipi harakati za kazi yako zinasemaje? Kwanza kabla tutataka kujua kwanza jina ama jitambulishe kwanza, afu ndo tujue mengine.
Ya, naitwa James ya Nguvu Jermie.
James ya Nguvu ndo kwenye akaunti zako zote.
Zote yani YouTube, Facebook, Instagram, TikTok.
Yeah. Okay. Najua siku ya leo uko hapa nyumbani. Vipi ulivyofika hapa nyumbani, mazingira ya hapa kwenye yetu siri kwanza. Vipi uliona aje kwanza mazingira kama naye?
Nimependa hali ya hewa.
Yeah.
Alafu kitu cha pili nimependa vibe ya watu kipindi tumefanya performance.
Ndio.
Yeah. Wanajitoa kabisa, wanafanya kazi nzuri.
Vizuri sana. Vipi hii connection ilikuja aje kwanza na ulipata kiaje kwanza connection kama na hii?
Ni dada mwenye tukio ndo amenitafuta.
Ndio.
Akapata namba yangu tukawasiliana tu. Ya, na ikawa vizuri kwa sababu tumepanga muda mzuri na tukafanikiwa ya.
Okay. Sawa. Tungetaka kufahamu kwanza kazi yako ulianza mwaka gani, kazi ya uimbaji? Si ya kazi yako ya uimbaji ulianza mwaka gani?
Kazi ya uimbaji ni kitambo kidogo toka 2006, yani 2006 ndio nilianza kuimba.
Ndio. Yeah.
Kama
2006? Yeah.
nilikuwa bado niko mdogo, lakini ndio nilianza kuimba huko.
Ndio.
Ingawa tulifanya kwanza muziki wa kidunia na mingine, lakini nilianza kuimba 2006.
Ulikuwepo kwenye miziki ya kidunia.
Yani
Kitu gani ambacho kilikubadilisha mpaka ukaanza kuja kuimba nyimbo hizi za nani za Kikristo?
unajua Mungu ndio yote katika yote, juu ya yote na ndani ya yote.
Ndio.
Kwa hiyo kumchagua Mungu ni fungu nzuri na ni jambo nzuri.
Ndio.
Ya, nimeona nilibarikiwa na Mungu akaniita, na kama ukifuata jina langu naitwa Jeremy.
Germain?
Ya, Jeremy ndio jina langu. Na hivyo ili lazimu tu nifanye kazi ya Mungu kwa sababu kwanza mimi nimelelewa katika misingi ya Kikristo.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimeenda mbali kwanza katika ile misingi, ile education, basic education ya wazazi.
Yeah. Okay, tukija kuangalia kuanzia tangu sasa okay, hizi nyimbo za kimungu ulizianza kuziimba mwaka gani tuweze kufahamu hapo?
Mimi nilianza kuimba huko ma 2006, nikaanzaga gospel.
Yeah.
Nilikuwa naimba kwa yani tu, nikatokaga kwanza kama 2009 hivi, kama 2010 nikafanya mziki wa kidunia ti mpaka tena 2013 tena ndo nikarudia kwa gospel.
Yeah. Na kwenye gospel zako zote ambazo ushawahi kuzitoa, naona hii nyimbo ambayo uliperform hapa mara hii ya pili, naona kwa sasa hivi ndo ipo on trending. Vipi mashabiki zako ambao wanazidi kufuatilia kwenye YouTube na kwenye mitandao yako yote, mapokezi yakoje kwanza ile nyimbo?
Mimi nashukuru watu wanaendelea kunisapoti kwa sababu sio rahisi. Tunategemea Mungu sio wengine, kwa sababu tofauti na kazi ya Mungu pengine kuna wale ambao wanategemea miungu mingine, lakini sisi tunategemea Mungu, na nashukuru sana kwa wale ambao wanajitolea kwa kunisapoti.
Ndio.
Na wapenda sana na nawashukuru sana katika kila jambo, na muendelee kunisapoti kwa sababu tutafika tu pamoja na Mungu wa mbinguni, tutafika tu.
Yeah.
Ni bora tu kuamini na kujua kama siku moja Mungu naye pia anainuaga na anainuaga na alishawahi kuinua na aliinua wengi, na naamini hata mimi pia ataniinua, hata na wewe pia atakuinua na atakukumbuka katika kila haja.
Yeah. Ndio. Okay. Sawa, naona hii nyimbo yako ndio inafanya vizuri kwa sasa hivi, na idea ile ya ile nyimbo ilitokea wapi kwanza? Idea kama na ile shikio manyai sala.
Idea ule shikyo manya isala shikyo manya ito ana lulami lwane lwanyema iyanjaliani ola shike bolokini hiba mabo mane mafila shikyo manya isala shikyo manya ito ana lulami lwane lwanyema enikyo manya leli mambela nimuna abechai Henikyo manyaleli mini nana imkembela ye.
Yeah. Ndio, tuimbie kwanza kidogo. Okay, tuweze kufahamu idea hiyo ya hiyo nyimbo ilitoka wapi?
Idea hiyo wimbo ni kulingana na maisha niliyopitia.
Ndio. Yeah.
Ya, kuna watu walikuwa wanasema kupitia nyimbo zinazoimba labda mimi nashikaga dawa. Ya, na kuna wale ambao walikuwa wanataka mpaka mimi niongee hata kitu ambacho mimi sikuzoea.
Yeah.
Kwa sababu sijawahi kuiba kitu cha mtu, sijawahi kushika uchawi. Mikono yangu ni mifupi. Sasa kama mtu anakuja kuniambia kuwa mimi naimba kwa sababu ya kutumia dawa, aidha mimi nakuwaga mtu wa magomvi sana, sina adabu, natukanaga watu, hiyo ni uongo, sio hali yangu. Na mambo ya kuongea ongea mimi siyawezi. Siyawezi, ndio maana nimeimba pale Lola Milwane, yaani ulimi wangu ni mfupi. Ninachokijuaga sana tukiwa kwenye kazi ya Mungu, ndio unaona tu performance, unaona kazi hivyo. Na unaweza ukanidescribe vile unavyoona kwenye TV, pengine ile kuchangamka sana ukafikiria labda ukijana anavyoonekana labda ndo tabia yake ilivyo, kumbe wala sio hivyo.
Yeah.
Sikyomanya isa ala, sikyomanya ito ana, lola milwane lwanyema ya ndo hivyo.
Ndio. Okay, sawa. Hivi kwa sababu uliweza kutuambia kwamba sema jina lako ndo James, eh?
James ya Nguvu Jeremy.
James ya Nguvu. Okay, kwenye kazi yako ya mziki unaitwa nani? James ya Nguvu ndo majina yako kabisa live.
James ya Nguvu ni jina ambalo kuna mtu aliwahi kunipatia kipindi niko kwenye mziki.
Yeah.
Ndio kulianzia hilo jina.
La James?
Na watu wengi wakanifahamu kwa hilo jina la James ya Nguvu. James ya Nguvu ilikuja vipi? Kulikuwa kipindi ile tunaimba tunacheza. Sasa unakuta wale mashabiki wananipenda mimi, lakini wengine wenzangu wanaona kama niko natumia kitu kingine.
Ndio.
Ndio jamaa mmoja akaniita James ya Nguvu. Yaani kama mimi nikiwepo hicho kitu lazima kiende na nguvu.
Kende fa. Yeah.
Yeah, ndio nilipopewa hilo jina la James ya Nguvu, akatoa ile Jeremy akaona anaita James ya Nguvu. Ndio alinipaga hilo.
Okay. Hivi au uogopi kuwa kuna kwamba sime kwa nini kwanza uchukue jina? Yaani unabadilisha jina ama unaweka jina kama wasanii wengine wa kidunia, kwa nini?
Mimi nililipewa hilo jina.
Ulilipewa?
Kuna wengine wananiitaga King, lakini mimi sijakataa. Kuna watu ambao washajiita hayo majina, lakini mimi sitakagi kujipatia jina, ila natakaga wanipe jina kwa sababu kazi ndio inapanaga jina. Yeah, kuna kazi ya mtu ndio inamtambulishaga na kazi ya mtu ndio inampatiaga jina. Kwa hivyo mimi naitwa Jeremy na napendaga sana kama watu wakiniita Jeremy, ndio jina langu.
Ko.
Lakini sitakataa, ni jina ambalo liishaenda, ni jina ambalo watu wengi wanalifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kama vile ni address yangu. Ukisema James ya Nguvu, watu wanajua tu ni ule. Sasa ni vigumu sana kukataa, lakini ukiangalia kwenye YouTube yangu kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo niliwahi kuandika Jeremy. Ili kupenda kidogo kama ile jina, lakini ni ngumu, nisha try. Ni ngumu sana kulitoa.
Kwa kuna kuja ugumu sana wewe kubadilisha, bora uchukue kile kitu ambacho mashabiki zako wanaenda nacho.
Yeah, kuna kuja ugumu sana. Anachukua kile ambacho tu naendana na kile ambacho watu wameshazoea ili wapate ule ujumbe ambao niko nao kwa Mungu, kwa sababu ile ndio muhimu sana.
Yeah, na kile ambacho wamekupatishia. Ndio. Ndio.
Hata kama utakuwa na majina, lakini kama majina yako hayajaandikwa mbinguni, naweza kwenye Biblia hapo hata kitu. Majina yenu yanaweza kaandikwa kwenye dictionary, lakini sio mbinguni. Na sisi tunalilia majina yetu yaandikwe mbinguni. Kwa hiyo watu kujua jina lile na wasikii message ni jambo tu la kawaida, lakini ni vizuri hata watu wasikujui jina lakini wasikie message ya Mungu. Yeah, nafikiri watu wakisikia ujumbe wa Mungu watakujua zaidi.
Okay. Sawa. Mfano hivi kuna idea fulani ya kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu na wanakuwa ni watu ambao wana heshima zao, lakini vitu ambavyo wanatuma kwenye mitandao ama like unakuta ujumbe ule wa wimbo ambao wanautuma kwa watu, jamii ambayo inatuzunguka ni tofauti sana na wao, yani ni tofauti sana matendo ambao wanaofanya. Yani unakuta anatuma ujumbe hivi sikio manyisa ala, lakini anaimba hapa kanisani ama anaimba hapa kwenye video, huko kwingine anaenda kuwa ni mtu wa tofauti sana.
Mtumwa.
Kwa hiyo unawashauriaje? Kwa maana hadi sasa hivi tuna skendo fulani kama like Kondi ya Kondi, kuna skendo fulani ambayo ilitokea ya Kondi. Unakuta huku alikuwa anafanya hivi kanisani ama kwenye mitandao ama kwenye social media zake, alikuwa akishauria watu vijana nini, tusiwe tunatia magari zetu kuwa kama vile madanguro ama kuwa kama vile mabaa, na vijana tunaharibu sana wasichana. Lakini ilikuja kutokea kama ndo tuseme Mungu alipanga vile iwe vile, siwezi nikajua, ila ilikuja kujitokeza kitu kipindi kama ni kipindi cha Mungu, Mungu kama Mungu ana makusudi yake.
Ilikuja kumtokea ajali like, akakuja pewa mimba na akaenda kuchukua mwingine mwanamke wa tofauti sana na yule. Kwa hile ikoje?
Kwa hilo siwezi kuwa mwongeaji sana kwa sababu mimi sio Mungu, siwezi jua mambo yote.
Yeah.
Lakini tu ushauri naweza sema kama vile ulivyosema ni kwamba kwa wale ambao wanaanza huduma ya Mungu wanaingia kama leo kesho, hii huduma ni ndefu sana. Na hii huduma mnajaribu nyingi sana sana. Mimi najua katika hii huduma jaribu ni nyingi sana kulikoni mazuri. Jaribu zinakuwa nyingi sana.
Ndio.
Na inaomba tu kwa nainuana, unaona mwenzako analala kidogo, unaenda tu mnainuana inuana. Ushauri tu ni kwamba kwa wale ambao tungaiki naanza huduma, tusianze kuhukumu watu kabla na safari bado ni ndefu. Tuombee watu, ule ndio upendo wa kweli, kwa sababu katika hii huduma hii kuna kupanda na kushuka. Leo utasikia mtu amepitia haya, amepitia haya, amepitia, kwa sababu sisi ni watu ambao tuko tunatangaza vita rasmi na shetani. Sasa usipokuwa makini unaiongea tu. Tujaribu tuwe naombeana ili twende mbali. Ile mimi kawaida yangu sikupewa ule moyo kwa sababu nimemwona mtu amepitia haya nianze kumhukumu. Hapa ni kumwombea tu, nao ndio upendo wa Mungu. Ni kumwombea tu kwa sababu hakuna aliyekamilika. Hata huyo mwingine mwenyewe anamhukumu huyo mwingine na hakuna aliyekamilika. Na ana yake.
Ndio.
Kwa sababu hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kwa hiyo ushauri tu ni kwamba tunapoingia katika hii kazi ya Mungu tumaanishe kile tunachokifanya, kwa sababu tunatangaza vita, lakini pia kwa sababu tukiingia tusianze kuhukumu wale ambao wako nje.
Yeah.
Hapana. Tuzidi kuwaombea ili nao pia siku moja watufate katika hii njia, kwa sababu hii ni njia ya uzima. Hii gospel ambayo tunafanya sisi haiombi chochote, lakini inamaanisha kila kitu.
Ndio.
Haiombi kutafuta mganga, haiombi kutumia hela nyingi, lakini inamaanisha kila kitu, inamaanisha yote. Kwa hiyo mimi tu niombe tu kwa watazamaji na kwa wale ambao wanataka kumtumikia Mungu, tuzidi kuwaombea watu ili kudumisha ule upendo wa Kristo. Maana nani yetu, shida yetu ni pale tunapoona mwingine ameanguka, tusimhukumu, tumuombee ili aje arudi tena, kwa sababu huko nje kuna mengi ambayo yanavutia. Kwa sababu na mimi nilikuwa huko, nilifanya muziki wa dunia, nilikuwa huko najua, na ndio maana mimi siwezi nikahukumu mtu. Ni kuombeana tu aje, kwa sababu nje kuna mengi sana, kuna mengi sana ya kuvutia, ni mengi sana, lakini huko kwa Mungu kuna ambaye ya kuvutia zaidi aliyopo nje. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuombeana, tusihukumiane sisi kwa sisi, tusilipizane visasi. Kisasi ni cha Bwana. Hilo ndio naweza ongea.
Okay, kwa sababu naona na mimi muda umeenda, ningetaka umalizie ama uache na aga mashabiki zetu wa Family TV kwa sababu naona muda umeenda na usiku umeshaenda sana.
Ya, mimi nashukuru sana kwa watazamaji. Naitwa Jems ya Nguvu, Jeremy, napenda sana ukiniita. Nishukuru pia hawa ndio wenyeji wangu walinipokea hapa Missouri, Springfield, Missouri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ndio nipo hapa, nilikuwa nimealikwa kwenye sherehe moja ya dada fulani anaitwa kama Ebinda.
Yeah.
Ya ndio amenialika hapa. Na nashukuru sana watu wote wa hapa Missouri kwa wamenipokea vizuri na Mungu awabariki sana. Amen.
Okay, nami nisiwe mwongeaji sana, huyu hapa ni Wadunge, nyuma kamera iliyoko ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili kwanza kupata update zetu.